Kwa nini mnipigie kura? Ukimwondoa Revocatus Kuuli, wagombea wengine waliobaki ni wagombea by default. Na ndio sababu mnaona wote wameshifti kwenye ajenda na manifesto walizowapa, wote wamerudi kwenye manifesto yangu section 4. Manifesto tumeziona nyingi zenye sura ya kupendeza na kuvutia. Kwa miaka 70 hazijawahi kutupa majibu ya changamoto zinazotukabili. Tunailaumu serikali ni kwa sababu moja tu, tumeacha kazi ya msingi ambayo ni section 4, tunapambana na subsidiary huko. Kwa hiyo serikali ikitutafuta haituoni, kwa sababu imekupa sheria kuestablish ikuone wapi, ukiwa na masuala gani yenye uzito upi na kwa utaratibu gani. Sisi tunapiga sarakasi tukiwa na taulo kiunoni, wataziwia masoni, hakuna tutakachokiona. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi atakayekirudisha chama kwenye misingi yake. Yule kiongozi ni mimi hapa, naomba mnipe kura yenu. Na kwa kupoteza relevance na accountability, ndio maana mnaona huku kuna young lawyer, huku kuna women lawyer, huku kuna seniors, huku kuna juniors, huku kuna public bar, huku kuna private bar. Tunahitaji law society moja yenye nguvu iliyojumuishi. Ukimwona wa public bar ni wakili, ukimwona wa private bar ni wakili. Wasizuiwe kufanya kazi, wote ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Changamoto kubwa inayojitokeza ni kwamba kwa kukosa relevant, serikali inajaribu kufanya over regularization ya taaluma yetu, kwa sababu tunakuwa ni kama ng'ombe aliyekatwa kichwa ambaye amechomoka na kuingia sokoni, anaweza kagonga yoyote. Nichagueni turudi tufanye kazi kwa misingi ya section 4 as our basis to start. Na tukishamaliza, hawa wenzangu ambao wamekuja kuomba wenye manifesto zenye subsidiary, sasa tuwape nafasi waje waanzie tulipotengeneza njia.
Sekunde chache tafadhali hitimisha.
La pili ninalojaribu kuliweka, kwa sababu maelezo yangu yote mnayo mtandaoni, ni hili swala la ushirikiano na taasisi za kimataifa, integration. Wengine walikuwa wanielewi ninachozungumza. Hawa vijana hawa ambao wengi ndio wanaingia, maana yangu ni nini? Hawa tuwe tunawa exempt, ila wale senior kuanzia 5 years kushiriki kwenye hizi international organization iwe compulsory, lakini kwa hawa junior tuwa excuse, kwa sababu bado kuna mambo mengi wanahitaji kuyafanya ili wawe relevant na applicable katika ile forum. Na jambo la mwisho ambalo nitaliwekea mkakati mkubwa ni jambo la kuhakikisha tunakuwa na accountability na uwazi katika mapato na matumizi, ili wanachama wawe na moyo wa kujua ni nini wanafanya na kwa nini wanachangia. Mikataba yote, fedha zote, michango yote ni ya wanachama, sio ya GC wala secretariat. Lazima wapate access ili tuweze kuwashawishi wajue pa kuongeza na pa kupunguza. Nipe kura yenu tuirejeshe TLS kwenye misingi yake.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwabukusi. Tafadhali tunakaribisha maswali mawili. Mheshimiwa Alot Mgwai, tafadhali apewe mic. Senior.
Naomba nisahishe jina langu, naitwa Lute Muwai.
Asante.
Naomba nimuulize mgombea swali hili. Ili kujenga uhusiano mzuri wa kikazi na taasisi au wadau muhimu wa tasnia ya sheria, serikali, bunge na mahakama, watangulizi wako walikuwa na mikakati mbali. Moja, ulikuwa na watangulizi wako waliokuwa na msimamo mkali, la Kiingereza high voltage struggle, ambayo walitumia huo mkakati kwa ajili ya kupigia vita uvunjifu wa katiba na sheria za nchi. Na hii ilipelekea kwa mfano Rais Tundu 2017 kupigwa risasi na rais mwingine Mheshimiwa Fatuma Karume vile vile ilipelekea akafungiwa uwakili wake kwa mujibu fahamika indefinite kwa kile kilichodaiwa kwamba alitoa kauli ambayo haikuwapendeza watawala. Mkakati wa pili ni wale ambao walitumia njia ya maridhiano, constructive engagement, ambayo kwa mkakati huo chama kilitupiwa mifupa kwa maana ya kupewa viwanja viwili hapa hapa na Arusha, lakini na kanuni nyingi sana zinazobana heshima, uhuru na mamlaka ya TLS na wanachama wake kufanya kazi zao. Hizo sheria na kanuni zilibaki hivyo hivyo mpaka sasa hivi. Sasa swali langu ndugu yangu, je, tukikuchagua kuwa kiongozi wetu, kuwa rais, wewe utatumia njia gani mbadala zaidi ya hizo ambazo nimezitaja ili kuhakikisha kwamba chama chetu pamoja na sisi mawakili kweli tunapata hiyo heshima, uhuru na mamlaka ya kufanya kazi yetu kwa mujibu wa sheria hiyo section 4 uliyosema, na niongeze United Nations Basic Principles on the Role of Lawyers ya mwaka 1990. Nashukuru.
Karibu Mheshimiwa Mwabukusi.
Yeah, asante. Kimsingi mimi naamini ili kuwa na meaningful contacts lazima kwanza tujenge imani ya kuaminiana, na imani ya kuaminiana inaanza kwa hatua za awali, kurudi kwenye shughuli zetu za msingi, kuondoa one man show na kuleta organization culture ambayo tunaenda kitaasisi. Kwa kutumia mekanizmu zetu, ushawishi tulionayo lazima uwe wa ndani, ili tunapotoka kwenda kwa wenzetu twende kwa courtesy, ili kuwe na reciprocity katika kuheshimiana na kusikilizana. Ninaamini tukiwa na njia hii kwa utaratibu huu, bila kuhama ajenda, atatusikiliza, na asipotusikiliza atatufukuza, na akitufukuza tukiwa tunalia hatatuchukia, atajua ile alternative yao ya kulalamika.
Asante Mheshimiwa Mwabukusi. Swali la mwisho tafadhali, kama lipo. Na
Asanteni, habari za jioni. Naitwa Rosemary Mwaipopo. Ndugu mgombea, mimi nina maswali machache kadhaa. Swali la kwanza katika Okay, sawa, moja, nitasema moja.
swali moja tafadhali.
Umesema kwamba katika ajenda yako unataka kuondoa makundi yaliyopo katika TLS, kwa mfano TLS wanawake wenye ulemavu, vijana, yani young lawyers na vitu vingine. Dunia nzima inahubiri empowerment of makundi ambayo yako katika vulnerability, kwa mfano wanawake na watu wenye ulemavu. Wewe mwenyewe ni shahidi, tangu TLS inaanza ilikuwa almost male dominated, lakini ilivyokuja haya makundi ambayo ingia sasa hivi ya watu wenye ulemavu, wanawake na mengineo, ndipo at least tukaona mwamko kutoka katika makundi yote ya jamii ili wote kuweza kufikia ndoto zetu. Lakini kwa unachokisema hapo ni kama vile unataka kuzima ndoto zetu sisi wanawake. We don't matter. Je, wewe kama mgombea huoni kama vile unakuja kuigawanya na kuiharibu kabisa TLS?
Asante. Mimi ni muumini ila kugawa wanawake. Mimi ni muumini wa gender equality and equity. Mimi nazungumzia equity. We need a program which are responsible to all, which are inclusive in nature and take care of diversity. Kwa hiyo sizungumzii katika hali ya kudogosha na kuchukua monopoly ya kusubjugate baadhi ya makundi. Ndio maana nimekuonyesha kwa sasa hata hizi resources ndogo.
Hitimisha Mheshimiwa. Yaani hitimisha, yani malizia.
Asante ndugu zangu, naomba munipigie kura na muamini kabisa, I am a gender sensitive man. I care about all, but we want a vibrant TLS which is responsible to our national affairs. Vote for me, please.
Asante Mheshimiwa Mwabukusi.
Kwanza nikwambie hivi, nianze kukupa briefing kidogo kuhusu wanasheria na umuhimu wao katika jamii. Mwenyezi Mungu wakati anaiumba dunia akaomba, alivyowaumba wanadamu tu akaanza kushusha sheria. Maana yake ni nini? Wanasheria, mawakili, majaji, mahakimu, hawa wanafanya kazi ya Mungu hapa duniani. Hata wewe unafanya kazi ya Mungu, lakini wale wanafanya kazi ya Mungu katika kusimamia haki hapa duniani. Umeelewa vizuri? Na ndio kozi ambayo inatakiwa iwe ni kozi ya watu ambao wana integrity ya kutosha, ili kusudi kutetea heshima ya watu, wasiogope kufa, kwa sababu katika kuitetea haki kuna consequence nyingi sana. Kuna kufa, kuna kuuawa, kuna kulogwa, kuna kupigwa risasi. Umeelewa vizuri? Kuna kuhujumiwa, kuna kufanyiwa fitina kwa sababu ya kutetea haki. Sasa ukiona kiongozi amesimamia haki, huyo ni wakala mzuri wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mawakili kabisa, ninawaomba sana chama cha mawakili, cha wanasheria TLS, wawe makini kuchagua mtu ambaye atakuwa ni vibrant, mtu atakuwa mwenye nguvu, mtu ambaye ukimpima ukamuona hivi kwamba huyu anatosha, awe anatosha katika integrity yake, awe tayari kusacrifice maisha yake, ambayo nafikiri nikiwapima wote wale, Boniface Kajunjumele Mwabukusi anatosha sana kuwa wakili, kuwa rais wa TLS. Na wanasheria wasijaribu kukosea, wasijaribu kabisa. Hili nalisema mwanzoni kabisa, kukosea, kumchagua, kuacha kumchagua Boniface Mwabukusi.